Watoto wachanga kufariki humu nchini vimepungua kwa asilimia 3.47 mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana. Hii ikichangiwa pakubwa na juhudi za serikali na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba kila mama mjamzito anapata huduma za afya wakati wa ujauzito na wakati wa kujifungua. Katika kipindi cha miezi 9 kabla ya kujifungua, mama mjamzito anahimizwa kufika hospitalini aglabu mara moja kwa mwezi ili kuhakikisha ujauzito hauleti madhara yoyote kwa afya ya mama na kuhakikisha kuwa mtoto anakuwa na afya njema.
The first time umejua uko na mimba, unafaa kukuja clinic. Of which right now, at least mama akiwa mjamzito from the first month to the ninth month unafaa kukuja at least 8 antenatal clinics.
Wahudumu wa afya aidha wanapendekeza dawa iliyo na virutubishi vya vitamini D na foliki ya asidi ambazo zinahitajika sana mwilini.
IFAS ni supplement kwa mwili wako. The earlier you start the IFAS, the better. Juu kama ni supplement, most likely ni supplement kwa inasaidia mtoto wako during development. So ukianza kuimeza in the first trimester inasaidia development ya mtoto wako. Of which development ya mtoto ni from 0 to 14 weeks.
Aidha, ni muhimu kwa mama mjamzito kuzingatia ubora wa chakula anachokula ili kupata manufaa na kujenga afya ya mtoto anayeendelea kukua.
But when you are normal without pregnancy, you don't need much compared to when you are pregnant. Right now you are feeding two people. Ndio ufeed these two people, alafu wewe na mtoto mkue sawa, you should eat extra. Hizi extra meal ni ya kukusaidia wewe na mtoto wako. Unafaa kukunywa maji kwa wingi, at least 8 glasses per day. Hiyo maji inakusaidia wewe kama mama, unakuwa hydrated. So vitu kama headache si sana. Headache inakuwa minimized. Tena inakusaidia kureduce chances za kukuwa na UTI, that is urinary tract infection.
Mabadiliko mengi katika mwili wako yanaweza kuwa sehemu ya kawaida ya ujauzito. Hata hivyo, baadhi ya ishara hizi, kuumwa na kichwa kwa zaidi ya masaa 12 hata baada ya kupumzika, na damu kwenye njia ya uzazi ni ishara ya tatizo la kushughulikiwa kwa haraka.
Mama mjamzito hafai kuwa na damu yake ya mwezi. For 9 months hafai kuwa na damu yake ya mwezi. Ingine ni severe abdominal pain, especially lower abdominal pain. Sometimes hiyo pain inakuwa associated na urinary tract infection, ama sometimes inaweza kuwa false labor, ama inaweza kuwa pia premature labor. Usikae nyumbani mama wakati uko na shida kama hiyo.
Ujauzito ni safari ya mabadiliko na hivyo ni muhimu kwako wewe kuzingatia afya yako na ya mtoto katika kipindi hicho cha miezi 9. Faith Ndeto, Undugu Afya.